Iringa.
Mi ni mwanachuo cha RUCU. Mada yenu ambavyo mi naelewa kwa upande wangu, chanzo cha usaliti katika mahusiano ya kimapenzi inakuwa ni tamaa ambayo inatokea kwa pande zote mbili, inaweza ikatokea kwa mwanamke au kwa mwanamume. Tamaa yenyewe inaweza ikawa kwa upande wa mwanamke, anaweza kaa labda katika mahusiano alionayo kwa mpenzi wake, labda mpenzi wake kiuchumi ndio hivyo, lakini unakuta labda anashawishiwa sasa huko mtaani nini na nini, unakuta anaamua tu kufanya hivyo, lakini sio ile hata kama akiwa kitu anafanya lakini wewe inamuuma, ila basi tu kwa sababu ya hali ya uchumi anakuwa na tamaa, kwa sababu unakuta kule labda akapewa kitu ambacho yani unakuta mpenzi wake hawezi hata kukitimiza. Kwa upande wa mwanamume tamaa inaweza ikatokea labda akaona tu msichana kapita nini, yani the way alivyo, akavutiwa naye. Kitu kingine ambacho kinasababisha usaliti ni vishawishi maybe katika makundi. Mfano mimi labda na marafiki zangu nini, unakuta sasa au marafiki zangu yani unakuta mimi katika msimamo wangu unakuta mimi bwana na mpenzi wangu na hivi na hivi na hivi na hivi. Anakuta anakwambia, ha, unakuwaje na mpenzi mmoja? Sijui nini na nini. Mbona unakuwa na mpenzi kama baba yako? Sijui nini na nini. Kwa hiyo unakuta ni vitu vingi. Sasa ikiendelea na ni marafiki zake. Alafu anatembea huko labda anaweza akamwambia bwana huyu hapa kuna mtu bwana siku yetu napita sehemu fulani alivutiwa na wewe kanipa namba mtafute. Akaambia sasa mimi naenda naye wapi? Mimi mbona nishaambia ni hivi na hivi. Akaambia bwana, hebu achana na habari za kizamani. Huyo mpenzi wake kwani baba yako? Yeye mwenyewe unajua anachokifanya kule. Kwa mtu anakuta anafanya kitu ambacho hakukitegemea kama atakifanya yeye kama yeye katika hata mahusiano yake yale, lakini unakuta anafanya kitu ambacho hivyo yani.
Ya, mi mawazo yangu naona ni kutoaminiana kwa sababu yani kama mpo kwenye mapenzi watu waaminiani. Kwa mtu yani anahisi tu ile mimi nasalitiwa, kwa mtu anaamua bora afanyeje, yani naye atafute mwingine. Kwa ndo utakuta kwenye mahusiano hivyo unakuta watu wanasalitiana kutokana na hivyo hawaaminiani yani. Ila wangekuwa wanaaminiana lazima mapenzi yao yadumu vizuri kwa sababu kila mtu anamwamini mwenzie. Mimi maoni yangu ndo hayo. RUCU University.
Jina langu naitwa Hosea Kione, ni mwanafunzi wa chuo cha Ruaha RUCU Pharmacy. Mi kwa upande wangu naona chanzo cha usaliti katika mahusiano ni swala zima la umaskini. Unaona, unaweza ukakuta mtu yupo na mpenzi wake, lakini kwa mfano girls yuko na boy wake, lakini hamtimizii mahitaji yake, so anaamua kutafuta sehemu ambapo anaweza kupata mahitaji yake. Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja kabisa chanzo cha usaliti ni kwa habari ya uchumi yani.
Mi kwa jina naitwa Mage Kasim, ni mwanafunzi wa Ruaha Catholic University RUCU, nipo nasoma pharmacy.
Tunapanda wote MV Mapenzi.
Kwa mimi hapa ninavyoona, chanzo cha usaliti katika mapenzi ni tamaa ya mtu binafsi. Kwa mfano, labda unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu ukaridhika naye kwa hali yoyote ile ambayo mtu anayo au ambapo mpaka ukamkubalia, na maana umeridhika na hali yake alionayo. Kwa mimi ninachoona usaliti unapotokea ni tamaa ya mtu binafsi, kana kwamba kuna vitu ambavyo unavitamani uvipate, yaani unatamani uvipate, lakini kutokana na mtu ambaye upo naye unashindwa kuvipata. Kwa mimi naona usaliti unaweza ukatokea hapo kwamba ni zile tu tamaa za mtu binafsi, anatamani kupata kitu fulani, lakini kwa mtu aliye naye anakuta hamtimizii.
Cha Ruaha kilichopo Iringa. Mimi kwa mawazo yangu navyofikiri, sababu ya vijana wengi kusalitiana katika mahusiano, moja ya sababu ni sababu ya kiuchumi, kwamba utakuta katika mahusiano vijana wengi wanajiingiza kwenye mahusiano, hasa vijana wa kiume wakiwa hawajakaa vizuri kiuchumi. Kwa hiyo hali husababisha wenzi wao au wake zao kuwakimbia kutokana na kushindwa kuvumilia hali duni ya kimaisha. Ni hivyo tu.
Mimi nafikiri kwa kawaida kitu kinachosababisha kuweza kusalitiana kimapenzi ni sababu ya kiuchumi. Endapo mwanaume anakuwa anakosa fedha au anakuwa na hali ngumu ya kiuchumi au maskini, inapelekea kuweza kuachana na mke wake, au mwanamke mwenyewe akiwa hana pesa inapelekea yeye kuwa vigumu kuweza kumudu familia yake. Kwa jina naitwa Enrico Magava na nasoma chuo kikuu cha Katoliki Ruaha Iringa.
Mi ni mwanachuo cha RUCU. Mada yenu ambavyo mi
Tunapanda wote MV Mapenzi.